Jambo sana. Kwa majina naitwa, jina la kweli naitwa Rajabu Ramadhani. Jina la muziki naitwa Flag OG. Yeah. Ni kufuatana na watu sio walikuwa wanasema wengi aseme Ramsey Kadruda huwa haina sense, yani haina maana. Nikaona ni change kama na hivyo tu mpaka kufika kwenye jina ya Flag OG. Cha kwanza muziki wa kwetu Fizi zaidi sana baraka uendelee, sababu kukosa sponsor maana wa manajeri hakuna support, yani tunafaa kazi na vipaji viko lakini hakuna support kama na hivyo. Ndio, of course ni hivyo, muziki hapa kwetu uendelee sababu hakuna management, hakuna kabisa support, hakuna. Sababu unaweza ukafanya kazi unakosa mtu wa kupromote, mwenye atapromote muziki wako hakuna, hata ufanye kazi mzuri hakuna nani kabisa support hakuna. Yani unafanya kazi wewe mwenyewe unajikuta nimefanya kazi nzuri lakini sioni hata mafanikio yoyote kupata hata wa kunifanyia big up, umefanya kazi nzuri hakuna, zaidi tu ya kupondwa tu kama na hivyo. Cha kwanza niseme huwa wanasema kila siku nabii aheshimii kwao, hana heshima kwao kifupi. Because wewe atufanye kazi nzuri hapa hivi na wanakujua fulani anapita pitaga hapa hivi, namjua huyo, hakuna kitu hapo. Lakini akisikia Jay Melody, Diamond Platnumz, nani Rayvanny, wa kwanza kusikia muziki hapo. Hata ulifahamu muziki mzuri. Yani kama na hivyo tu. Sasa nilikwambia nabii akubaliki kwao. Cha kwanza ni si mtu anajitiaka. Sasa nisema mimi ni mtu mwenye sijitiaki sana, nijifanye mimi ndo hivi, nijibrand, sasa nijitie mimi ndo hivi. Ijapokuwa kazi zangu zinataka kubalika na watu, nafanya kazi mtu anasema ndio jamaa anaimba. Yani ile kujibrand nijionyeshe mimi ndo fulani, sinaga hivyo. Kwa sababu mimi nafanya muziki ningali kwetu hapa hivi mimi wananidharau. Ila nikisema nitoke nafasi nyingine naendelea kimuziki watanipa heshima. Lakini wakati nilikuwa kwetu walikuwa wananipa heshima sababu walikuwa wananiona kila siku. Ila nikisema ni deplace, heshima itaonekana na kazi zangu itaonekana kama ni zinakuwa nafanywa sana, mafanikio yanakuwa yanaonekana kama na hivyo. Cha kwanza mimi sio kujisifu, mimi sikuwa kina vimba. Kama nyimbo zangu zinapigwa tu mahali mahali fulani hivi napigiwa. Na kunitapa wananitapaka, ila usikuta mimi najivimbisha, nijikuta sasa mimi ndio Flag OG, siwezi tembea na huyu. Mimi nakaa nazoeshana na kila mtu tu. Yeah, yani niko very simple tu hivyo. Samahani sana kwani sikukate kauli. Mimi nimekwambia jina langu ni Flag OG, sio Ramsey Kadruda kama nilivyokuambia. Zaidi sana inatuma mtu anafaa na give up kimuziki. Cha kwanza ni kufuatana na hali kwanza ya maisha. Unajikuta unafanya muziki, una hela, unaandaa ngoma yako na hata uachie, uwezo hauna. Wengi wanatuma paka wana nani, anafaa na give up. Afu tena kisi nikiangalia ana kumsupport, mwisho anaona acha niendelee na mambo yangu mengine bwana. Kama na hivyo tu anajiachia zake hivyo. Mimi nilianzaka muziki depuis 2017. Au utaweza kupiga hesabu tu kwanza 2017 mpaka 2025 mwenyewe unapata jibu hapo. Changamoto huwa hazikosi. Wakati nilianzaga wengi walikuwa wananiambia dogo, achana na hivyo, havitakusaidia kitu. Cha kwanza muziki hamna kitu. Ndiye tena wanakuambia uko afaa muziki huku Kongo kuhusiana ya muziki wa mingi wavifuatilii ni kabumbu tu, achana na hivyo. Sababu mimi nilikuwa nacheza mpira sana. Nikachana na mpira nikaanza penda muziki. Ndio kwa ndoto yangu nituma mimi nianze faa huko nifanye muziki. Na siku give up, nikaendelea nikafanya muziki japokuwa matusi ilikuwa hakujui kuimba mara hivi na hivi, yote ile ni sport kabisa. Sasa nilikwambia mimi sijivimbishaki. Ya siku najiona mimi nakaa tu kawaida, najitia kawaida. Ila ngoma zangu nazofanya mimi, mtu akisikia ananiambiaga huyu mtu sio hapa, lakini akiniona hivi, mbona hafanani? Juu ingeoni mwingine ungesikia huyu sasa anaimba muziki za hivi, lazima atakuwa tu hivi. Kuna wengine wanaona nikamatia saa mtu wa ajabu sana hivi, akisikia ngoma yangu sasa huyu jamaa ni mtu wa mbali sana. Kumbe ni wa kawaida. Sasa unasema biashara karanga. Hiyo inakuwa ni maisha sasa nyumbani, kufuatana na maisha ya nyumbani sasa. Hakuna, maana mimi mwenyewe najiaminia.
Sijasema hivyo, mimi mwenyewe najiaminia. Kila mtu ana nani zake, style zake za kuimba. Mimi mwenyewe kwa najiaminia. Sasa kama nitaweza iga msanii fulani hapa Baraka, fulani anaimbaka na mimi ni mwige hivi, hapana, hakuna. Mimi bado sijaoa, mimi bado na kwanza nasoma kwamba mimi bado mwanafunzi. Niko darasa la 6 hivi sasa. Chinese mimi nagaa mkubali sana. R&B anapiga R&B. Bongo Flava mwana nzuri sana yule jamaa namkubali. Zaidi sana mimi siwezi kusema mengi kuhusiana na hilo, sababu mimi bado chipukizi bado. Ya na ile affaire ya kusema kamata basanii ba nje kubaleta huku bafanye mashow. Yengine kuleta ingine maendeleo. Ni maendeleo zaidi sana. Ya juu ni maendeleo tuseme tu. Ya ile kukamata msanii anamleta hapa hivi. Juu ni ingine maendeleo yetu sie wasanii utaweza kuwa niko dosi ya mwana 20 nenda muona. Anasikia kuimba yangu na perform pale hivi niko sa invité na perform na niona yule dogo ni nani? Mbona dogo anataalamu. Ukikuwa na bahati ataweza kukamata dogo njoo nikuoneshe hivi. Ya namna kama na hivyo. Mnafanya mzuri juu kutunani saa ile manani ma connection zaidi sana inaka sana mingi saa basanii wetu hapa Baraka bali bakubwa wakubwa wataweza kutana na wale wasanii wengine wa kutoka nje vile namna kama na hivyo. Sasa hivi mfano sasa hivi Drama Boy hapa Baraka, si ndio msanii anajulikana sana hapa Baraka, sasa msanii wa kwanza kufanya video na vitu vingine vingine. Ya anaita sasa hivi yule manager anaita sasa msanii kutoka Dar es Salaam, Drama Boy anapaswa kukutana naye. Yeye Drama Boy pale sasa nani representant tu ana presenter wasanii wapi hapa Baraka. Yaani mimi siwezi nikawalaumu, wanafanya kitu kizuri tu. Yeah. Siwezi nikadanganya, hakuna kabisa producteur mwenye kufungia kazi zangu ama kazi yangu juu niko programu ya video. Hapana, hajawahi kutokea. Ya vile vile tu kwa jina la Flag OG tu anaweza kanipata kwenye mtandao TikTok, Facebook na YouTube. Ya na niseme sana big up kwa my brother pale wakati we anayeni support kimuziki, King Baker wa Sell my brother, kote kwenye iko nampashia big up sana.